Tutoka shule, akaambia naenda kununulia sketi Mwanga, tukaenda hadi Mwanga akanunua sketi, tukarudi akaniambia tupite Mlole kwa shangazi yake, tukapita Mlole. Cha ajabu tukutana mvulana mmoja na kutuelekeza sehemu ya kuingia. Sikutana sebule, akakutana chumba. Tulivyoingia kule kwenye chumba, alinilazimisha kufanya tendo la ndoa. Alivyolazimisha tukamaliza, tukatoka, nikaondoka nikaenda hadi nyumbani. Siku iliyofuata tukaenda shule, akaniambia kuanzia siku hiyo itakuwa ni chanzo cha mahusiano kati yake mimi na yeye. Tukaendelea na mahusiano, ila alivyogundua tu kama mimi na mimba, aliacha mahusiano na mimi na kushikana na mtu mwingine. Nilimwambia kwa mimi ni mjamzito. Nilimwambia akasema itoe, nikakataa. Nilipokataa kutoa ndo akawa hajisemi hili wala lile, akaniacha tu.
Ya, ni kweli tuhuma hizo zipo, tumezipokea. Kuhusiana na huyo mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyantole kumpa mimba mwanafunzi wake, na huyu mwalimu anafahamika kwa jina la Jason Rwekaza, inasemekana alikuwa na mahusiano na mwanafunzi wake darasa la saba, na upelelezi unaendelea, tunaendelea kukusanya ushahidi ili basi tukishakamilisha tuweze kuipeleka kwa wakili wa serikali ili basi mashtaka yaweze kuandaliwa na hatimaye yaweze kufikishwa mahakamani. Swala la kuwa chini ya umri wa miaka 18, kisheria hapo huwa kuna kesi ya kubaka, kwa sababu aidha mtu amekuwa amehiari au hajahiari, maadamu umri wake unakuwa chini ya miaka 18, sheria inatuelekeza kwamba hapo lazima kuna mbali ya kosa la kumpa mimba mwanafunzi, lakini pia kuna kosa la kumpa, kuna kosa la kubaka kadri ambavyo sheria inaelezea. Tunaendelea na uchunguzi, dhamana ni haki ya mshtakiwa, kwa sababu kesi ambayo imeripotiwa of course ni swala la kumpa mimba mwanafunzi, ni kesi ambayo inakuwa iko bailable, lakini pia ukiangalia kwa sababu ni mwalimu mkuu, nafikiri mamlaka zinazohusika kwa masuala ya kinidhamu, masuala ya kinidhamu, nafikiri na wao watakuwa kuna utaratibu ambao wanakuwa wanaendelea nao, ili basi kama kuna masuala ya kinidhamu kwenye utumishi wake, basi mamlaka zinazohusika zitaweza kuchukulia hatua.